Unajua wazazi wengi hawajui, Mama Mokane, kwamba kupiga mtoto unamtia wazimu zaidi.
Alafu unamfanya anakuwa sugu.
Anakuwa sugu.
Anakuwa sugu, yani ndo haelewi kabisa.
Sasa kupiga sio ujanja. Kugombana na mumeo mbele ya watoto sio ujanja. Yaani hata kama mna madhaifu yenu basi yafanyeni, yabebeni ili watoto wapate na, kwa sababu tunafanya biashara sana, ndio. Unatafuta hela za nani hizo? Za nani? Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa mtihani, mwisho wa siku inakuwa tabu. Kwa hiyo malezi hakika imenoga na malezi yamechukuliwa, elimu ya biashara imechukuliwa.
Kwa ujumla Ladies Corner imenoga.
Kwa kifupi, Mama Mokane anatisha. Lakini kubwa ambalo mimi nimewaona wanawake leo wamesikiliza sana, na pamoja na biashara, unajua wanawake wengi sasa hivi tuko busy, tunafanya biashara, tunawasahau watoto wetu. Kaka nani Deo ametupeleka katika elimu ya malezi kindakindaki. Watu wanajua wengine kumpiga mtoto ndio ujanja, kumpiga mtoto ndio kumfunza, ndio kila kitu, au kumletea sijui vitu vile vya mitandao anasa ndio malezi bora. Yeye akimwacha na dada amemaliza. Amewagusa, ametugusa. Kwa kifupi ametugusa wanawake katika sehemu ambazo kweli tunafanya. Binafsi kuna mtu anapiga mtoto wake kama ng'ombe kwa sababu tu ndo anajua ndo kujifundisha. Yaani hajui kabisa, lakini nimeona elimu hii amegonga pale pale ambako mimi napiga kelele pia kila siku.
Lakini Sakina, miaka na miaka unazidi kupasua anga zaidi. Unaaminika sana kwenye majumuiko haya yanahusisha kina mama. Kuna siri gani kubwa iliyojificha?
Muulize Mama Mokane, why me? Eti kwa nini?
Unajua ni jasiri anaongoza njia.
Okay. Okay, Mama Mokane, tupe 25 tunaona medamshi pia, lakini pia mwaka jana pia medamshi na mwaka juzi pia. Tuambie nini kilikuwa kinaendelea leo humo ndani?
Huko ndani kulikuwa kuna mambo mazuri sana. Yaani kulikuwa kuna madini upande wa ujasiriamali, biashara imeelezewa vizuri sana na wakina mama wameelewa na wamefurahia. Hata upande wa malezi kwa kweli limeongeleka vizuri, watu wamepata elimu, yani wamepata faida imepatikana kwa kweli.
Yaani hilo ndo siseme.
Kwa mwaka huu nashukuru somo limeeleweka vizuri sana na wamama wamejitokeza kwa wingi.
Okay. Okay, so ni kwamba kwa mwaka huu sasa mmetoka na nini? Wakina mama wametoka na nini kikubwa?
Wakina mama kikubwa wametoka nacho ni hiyo elimu. Wamepata elimu ya malezi, elimu ya biashara, jinsi ya kuendesha biashara zao, kukuza mitaji yao, hilo wametoka nalo sambamba na burudani kama kawaida.
Binti Juma kula kule, kupata mwanamke sengule, sio wewe peku peku, na umasikini wa jamaa uso umekuparama.